Mimi huku kwema, sijui nyinyi nyumbani. Bwana, nimetumiwa message hapa, nimeshtuka kweli kuhusu swala mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani hivi lini ndugu yangu? Maana nimeshtuka kweli. Sawa, alafu itavyokuwa utanijulisha, maana kila nikimpigia kama anamkosa. Fanya hivyo ndugu yangu basi. Eh. Eh. Hamna, mambo yanaenda, mambo yanaenda, usiwe na wasiwasi. Sama, sikiliza basi. Alafu nimepata simu ya Mama Mwajuma kwamba mwanae anasumbuliwa kama ana degedege. Sasa sijajua wewe uliwasiliana naye? Ah. Sasa sikia cha kufanya, mpigie simu. Maana mimi simu yangu nikimpigia naona kama kaniwekea kolbali. Mpigie simu. Sawa? Alafu itavyokuwa utanijulisha. Mpigie simu. Sawa? Alafu itavyokuwa utanijulisha. Maana kila nikimpigia kama anamkosa. Fanya hivyo ndugu yangu basi. Kwani usifunge sasa mimi mtoto wa Kiislamu bwana? Ndio. Eh. Tarehe 26 tunaangalia mwezi. Basi acha pressure, Mwenyezi Mungu akituweka uhai na uzima tutafunga inshallah. Msalamu vipi ndugu yangu mwema?
Fresh, mambo vipi?
Da, kwema vipi hali?
Safi za kazi yani.
Da, bwana salama. Sema bwana ndugu yangu nimepata taarifa hapa za kustukiza ndugu yangu, wewe acha tu.
Niambie. Kwa hiyo nikae vizuri au sio?
Kaa vizuri nikupe huku ndugu yangu, nikupe kaifa ndugu yangu.
Eh, niambie rafiki yangu sasa.
Bwana silimetokea balaa ndugu yangu Bwana Salim kanipigia simu hapa ananiambia bwana kwamba mwisho wa mwezi unaokuja huu tarehe 26 sijui inaweza kama mwezi wa Ramadhani.
Ndio. Eh, kweli.
Wewe umejiandaaje ndugu yangu?
Ah, rafiki yangu mimi hata sijui kabisa ni kama kuna Ramadhani.
Ujue vipi sasa na wewe? Mbona kwa kama Mueba naye ndugu yangu umevaa kanzu ujue masuala ya mwezi wa Ramadhani?
Si unajua bize tu yani za wazungu bwana.
Bize gani? Bize na Mungu wapi na wapi?
Wewe unajua yani sasa hivi wageni full yani. Sasa hivi nakuwa niko busy sana yani. Sasa mimi nitajuaje?
Vitabu vinaongea kurman tashul, yani uko chini kuna moto mkubwa. Wewe ndugu yangu uelewi tu kitu kama hicho.
Ah, achana nayo bwana.
Ai.
Hem niambie yani.
Nikwambie nini ndio ninachokwambia kwamba tarehe 26 tujiandae na mfungo wa Ramadhani. Umejiandaaje?
Ah, achana nayo, mimi sifungi bwana, sifungi.
Wewe ufungi.
Ndio.
Sema astaghfirullah ndugu yangu.
Sasa sema astaghfirullah ya nini wakati yani mimi nishakwambia sifungi?
No.
Ah, kwani hiyo Ramadhani inakusaidia nini kwani?
Bwana Mueba ndugu yangu, kanzu umeivalia nini sasa? Vazi la kanzu unalijua lina maana gani? Ramadhani anasaidia nini?
Yeah.
No. Mwenyezi Mungu akusamehe ndugu yangu wewe.
Ah. Ndio maana sipendi kuwa na marafiki kama hawa yani ambao yani hawana story nzuri yani wanaleta habari za yani baada ya kuongea ni kwamba wataniletea wageni kule tena wananiambia habari za Ramadhani.
Kwa mimi sio rafiki. Da. Wageni gani? Wageni gani? Wewe wageni wazungu na Mwenyezi Mungu nani bora dunia hii?
Ah. Kwani
Huyo mzungu angekuwepo bila Mungu?
si mgeni ananisaidia ananipa hela?
Ah, ndugu yangu jitambue bwana ndugu yangu. Mwezi wa Ramadhani ushindwe kufunga ndugu yangu. Mbona kwa makundi mengine mnaokaa ya kiuni hayo hayakupeni asi nikwambiaje ndugu yangu.
Eh bana, kama vipi yani tuachane nayo bana.
Mambo gani tuachane nayo?
Ah.
Ndugu yangu sema astaghfirullah mara tatu ndugu yangu. Unajua unamkufuru Mwenyezi Mungu. Mwezi wa Ramadhani huwezi ukafunga mtu mzima wewe.
Mimi nakwambia sisemi yani, sisemi kabisa yani. Ah.
Ungekuwa mtoto ningekudanganya na nguo za sikukuu. Wewe huwezi kufunga.
Ah.
No.
Basi bana, kama vipi niache niende zangu bana.
Haya, nenda ndugu yangu.
Ah.
Sema nachokushauri jitahidi sana ufunge. Bwana mwisho wa Ramadhani ngoja nikufanye mpango.